Mtu anapobatizwa anaonyesha kufufuka katika maisha mapya. Tunazika ya kale, tunafufuka katika mapya. Kwa hiyo unakuwa kiumbe kipya. Yale ya kale yote tunakuwa tumeyazika. Yesu Kristo ametupa fursa ya kutubu tunapokosa, ili tuikimbie jehanamu, ili tuikwepe jehanamu. Ni kutubu. Lakini tusipotubu, dhambi ile inatutengenezea njia, inatuchongea njia, inakuwekea na lami ili usijikwae uende jehanamu vizuri. Ndani yake kinajengeka wivu. Ule wivu unakuja kuzaa chuki. Unaona watu wanakuchukia, lakini unajitafakari, nimemkosea nini? Nimekosa nini? Kwa sababu anajua kesho yako. Sasa hiyo ndio tunamtafuta Yesu Kristo hapo, kwamba atuondoe katika vifungo hivyo ili tuwe huru. Kama ni miaka 30 nitafanikiwa, nifanikiwe katika miaka hiyo, kwa sababu niko huru. Sasa usimruhusu shetani kwa kutenda dhambi.
Amen.
Mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi na kupokewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Safari ya wokovu iko hapo. Wapendwa, nawaambia nyinyi, pasipo kutubu hakuna wokovu. Ukisema mimi Mmoraviani, mimi sijui Mkatoliki, mimi sijui ni, haikusaidii kitu. Kinachokusaidia ni toba. Toba ya kumtafuta Yesu Kristo haina dhehebu. Kumtafuta Yesu Kristo haina dhehebu. Asiwadanganye mtu yeyote, ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe kuzijua haki yako ya kuishi mbele za Mungu. Lakini ukisema dhehebu fulani, sijui Mpentekoste, sijui, unajidanganya. Ni wewe mwenyewe ndani yako ukubali kumpokea Yesu Kristo. Ukubali toba. Ukubali toba kwamba ya kale sasa yameshapita.
Yeah.
Tazama yote yamekuwa mapya.
Yeah.
Yakawe mapya kwako. Yakawe mapya. Achilia moyo wako, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Safari, nimesema safari ya wokovu inaanzia kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe penda.
Amen.
Safari ya wokovu inaanzia kwenye toba. Tuangalie faida za toba. Faida za toba. Anasema toba huleta msamaha wa dhambi. Unapotubu unafanya Mungu akusamehe. Unapotubu unafanya Mungu afungue vifungo alivyo navyo. Unapotubu unatengeneza mahusiano mazuri na Mungu wako. Toba inarejesha mahusiano yako na Mungu. Toba hufungua milango ya baraka za Mungu. Kama kuna kitu ulikuwa umefungiwa lakini ukatubu kwa kumaanisha kuiacha dhambi, Mungu anaachilia njia. Njia yako inafunguliwa, utapokea baraka za Mungu. Utapokea baraka za Mungu kwa kutubu. Toba inamwezesha mtu, toba inamwezesha mtu kuanza safari mpya ya maisha yake. Unaanza safari mpya ya maisha yako, maana umetubu. Safari inaanzia hapo mpya. Wapendwa, hakuna mtu anayeweza kuendelea na kuwa na Mungu bila kuanza na toba. Huwezi kuendelea karibu na Mungu, huwezi kuishi ndani ya Yesu Kristo pasipokuwa na toba. Kwa kila mtu afikirie hiyo. Agizo la pili la Yesu ya Petro. Petro anawaambia mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Hatua ya pili, tumeona hatua ya kwanza ni toba. Hatua ya pili ni kubatizwa. Baada ya toba, Petro alisema, aliwaambia wasikilizaji waliokuwepo hapo kwamba kila mmoja akabatizwe. Akabatizwe. Ubatizo ni ishara ya wazi kwamba mtu anaweza kumfuata Yesu Kristo. Toba, ubatizo. Kwamba unapokata shauri ya kubatizwa unaamua kumfuata Yesu Kristo. Ni maamuzi ya ndani, yasiyo maamuzi ya nje. Maamuzi ya ndani kwamba sasa naamua kumfuata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu. Kitabu cha Warumi sura ile ya 6 mstari wa 4. Naomba alifika hapa tusome. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 6 mstari wa 4. Warumi 6 mstari wa 4. Karibu.
Warumi 6 mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tunaenenda katika upya wa uzima.
Naam. Amen. Kwa tunapobatizwa kwamba tunabatizwa kwa tunauzika ule utu wa kale. Mambo yote ya kale, mambo yote machafu yasiyompendeza Mungu tunayazika katika ubatizo. Kwa hiyo usije ukasema mimi dhambi zangu ni nyingi sana, mimi nimetenda uovu sana, mimi nilikuwa mbali na Mungu miaka mingi. Unapokubali, unapoamua kubatizwa, unaenda kuuzika utu ule wa kale. Kwa hiyo mtu anapobatizwa anaonyesha kuzikwa kwa maisha ya kale. Mtu anapobatizwa anaonyesha kufufuka katika maisha mapya. Tunazika ya kale, tunafufuka katika mapya. Kwa hiyo unakuwa kiumbe kipya. Yale ya kale yote tunakuwa tumeyazika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Mtu anapobatizwa anatangaza hadharani, kwa sababu ubatizo ni ishara ya wazi, ni ishara ya nje. Unapobatizwa unatangaza hadharani kuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, tena ni mali ya Yesu Kristo. Ukikubali, ukiamua mwenyewe ndani yako bila kushurutishwa, maana yake unatutangazia kwamba wewe umekuwa mali ya Yesu Kristo. Si tena mwili huo si mali yako wewe mwenyewe, na mwili wako unatawaliwa na Roho Mtakatifu. Unapokubali ukaamua, maana yake wewe ni mali ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ubatizo huondoa dhambi kwa maji yenyewe, lakini ni hatua ya utii baada ya mtu kuamini na kutubu. Maji yale yanayotumika yanaondoa dhambi, lakini zaidi zaidi anasema ni hatua ya utii baada ya mtu kuamini na kutubu. Yesu mwenyewe alibatizwa ili atuonyeshe mfano. Kubatizwa kwa Yesu Kristo ilikuwa ni kutuonyesha sisi mfano kwamba na sisi tunatakiwa tuwe hivyo.
Hakubatizwa kwamba yeye anayazika ya kale. Alibatizwa ili atuonyeshe mfano, tumuige yeye. Hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni kupata ondoleo la dhambi. Hatua ya tatu ni kupata ondoleo la dhambi. Dhambi ndiyo tatizo kubwa linalomtesa mwanadamu. Sasa ukisha tubu na kubatizwa unapata ondoleo la dhambi. Nasema dhambi inamtenga mtu na Mungu wake. Unapokuwa mwenye dhambi unatengwa au unajitenga mwenyewe na Mungu. Mungu anakuwa mbali na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, hawezi kukaa na mwenye dhambi. Kwa hiyo unakuwa mbali na Mungu kwa kuwa wewe una dhambi. Dhambi inaharibu amani ya moyo, unakosa amani. Mwenye dhambi anakosa amani moyoni mwake, amani inakuwa haipo kwa sababu ya dhambi anayoitenda. Shida shetani anakuwa muhuni. Huyo ni baba wa wahuni, anakujaza kiburi kabla hujatenda, anakujaza ujasiri. Kwani kuna nini? Hata kusema kuna nini? Anakupa na mifano. Kwani ulimwona Mwaisaka? Mbona alifanya? Kwani wewe kusikia habari zake? Mbona alifanya? Ukumuona fulani? Mbona alifanya? Fanya sasa. Ukifanya tu aibu tayari inakuingia. Kwa sababu yeye alikuwa anakushawishi ameondoka. Yeye alikuwa anakupa kiburi tena haipo. Unaanza kuona aibu. Unahisi kama kila mtu amekuona. Unaanza kuwachukia hata washirika wenzako. Kama vile wamekuona, sijui wamesikia, sijui waliniona, sijui nini. Inaleta aibu. Dhambi. Ujasiri unaondoka. Lakini tunapopata ondoleo la dhambi tunakuwa watu tofauti. Kwa dhambi si kitu kizuri. Tunapoikemea dhambi tunajua madhara yake. Jehanamu haikuandaliwa kwa watu wa Mungu. Hii imeandaliwa shetani na jeshi lake.
Yeah.
Ndio aliandaliwa hiyo jehanamu. Hawakuandaliwa wanaojiita Wakristo. Ndio maana Yesu Kristo ametupa fursa ya kutubu tunapokosa ili tuikimbie jehanamu, ili tuikwepe jehanamu. Ni kutubu. Lakini tusipotubu, dhambi ile inatutengenezea njia, inatuchongea njia, inakuwekea na lami ili usijikwae uende jehanamu vizuri.